Kuya, mbunge wa Embakasi. Embakasi North.
Haya, harambee! Harambee! Subukia harambee! Aende asiende? Aende asiende? Amepora hajapora? Amepora hajapora? Mimi nawaambia Wanasumbukia, Mungu alituonyesha barabara, tukaenda barabara ya hiyo kijana, lakini amepinduka. Huyu sio hiyo Ruto tulikuwa naye tukitafuta kura. Ruto wa leo watoto wanapotea. Alituambia hakikisho ni kwamba serikali yake hakutakuwa na extrajudicial killings. Leo vijana wanapotea kila siku. Yeye kwani sio mzazi? Kwani wewe hauna uchungu wa watoto? Watoto wewe na unao watoto wa mama na wa baba wauliza nini? Huyu alituambia ako na plan na akatuambia plan ni kutafuta ajira. Wewe leo unatuambia wale watu wako skilled Kenya, hata kazi labda ipatikane Jerumani ama Amerika. Kazi ya Wakenya hapa itatafutwa siku gani? Mimi namuuliza William Ruto, wewe unajua kile kinakula maindustry za Kenya na kwa sababu gani zinafunga? Na unajua wewe siri ya kufanya kazi hiyo itendeke ni kuondoa wale waula nyama, wale wanauza kawi pale kwa KenGen. Tunakuuliza vile umetengeneza viwanda za miwa, tunakuuliza ingilia KenGen, wale wanauza kawi ni lazima hizo makandarasi zote iangushwe ili Kenya iweze kuimarika kiuchumi wa viwanda. Kama unataka Kenya iwe na ajira, lazima viwanda. Kama hakuna viwanda, unaona viwanda zinaenda Uganda, inaenda Tanzania, inaenda Ethiopia. Tunakuuliza, fikiria kwamba uliwaahidi wa vijana kazi. Hapana piga vijana risasi tena. Wewe patia vijana kazi. Na ya mwisho nitakuambia wewe Kasongo, kazi ya uporaji wa mashamba wachana nayo. Rudisha shamba ya kaunti ya Nairobi, shamba ya Ruai, ile shamba ya aviation ya ile ulijenga hoteli, rudishia wenyewe. Umeenda mpaka Ngong umepasua, rudisha shamba kwa serikali.
Haya.
Tunakuambia hata kanisa hapana jenga kanisa kwenye shamba la serikali.
Asante.
Na tunakuomba tafadhali Kasongo, heshimu hawa wa Kenya, hawa ndio walikupatia kiti. Na wewe nakuambia wacha kuwapigia marisasi kila siku, wewe wapatie haki yao.
Asante.
Asanteni wana wa Subukia.
Haya, Assumpta, tunataka tukubaliane. Aspirants nawapatia nafasi. Lakini wewe mcha karumbeta. Wewe. Kwa sababu nyinyi mnajua nyinyi ndio mnahitaji tukue na mikutano mingi. Mkubaliane na mimi dakika moja moja, tukianza na Mama Soko dakika moja. Hapa niko na Mama Soko anaomba kiti ya woman rep.
Subukia hoye! Subukia hoye! Harambee! Asanteni sana, tunashukuru sana watu wa hapa Subukia sababu ya kutupatia kanisa mahali ambayo tumesomea leo. Nataka kusema hivi. Asanti, sisi hapa tunajenganga kanisa, moja akileta kuku shilingi 1, shilingi 5 mpaka kanisa inakuwa. Sisi hatujui mambo ya hiyo kanisa ambayo inaenda kutengenezwa huko State House. Na acha niwaambie, kama hapo wanakataa tuingie kwa kanisa, ni wapi tunaweza ingia?
Haya. Asante.
Mimi naitwa Mama Soko kutoka kule maeneo ya Naivasha, nasimama kiti ya Woman Rep. Tulikuwa na nyinyi wakati huo mwingine, na niko na DCP.
Asante. Asante.
Harambee!
Haya, tuko na Mama Assumpta, tumalize woman rep very quickly. Very quickly.
Tumekushikilia.
Kavamethu.
Harambee! Harambee! DCP! Sikiza ground, DCP! Majina niene niejetagwo Assumpta Wangui Wa Muiruri, na mimi ndiye women representative katika Nakuru County 2027, na mimi ndio mama Gen Z. Gen Z hai! Ma Gen Z hai! Wamama hai! Wamama hai!
Asante.
Mimi na jambo moja tu. Mimi na jambo moja tu. Mimi ndio huwa hata nilikuwa nimepelekwa DCI ati kwa sababu nimesema stop killing our children. Ama mnasema namna gani, Subukia? Si waache kuua watoto wetu.
Asante. Asante.
Si waache kuua watoto wetu.
Asante.
Si waache kuua watoto wetu.
Asante.
Hapo ndio tuko.
Niko hapa na secretary wetu wa education, mbunge wetu wa zamani wa Kasarani, Mheshimiwa Mercy Wanjiku Gakuya. One minute.
DCP, DCP. Asanti sana. Mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP NEC na ile ingine. Mimi nawauliza tu mjiunge kwa chama. Hebu nione watu wa DCP. Na mimi naambia kiongozi wa nchi aache kunyemelea boma ya Rigathi Gachagua. Wakati mzee ameondoka, mama na watoto wanakaa na woga. Mtakaa na woga? Si vijana mpo? Ukikuja huko Kasarani uulize mama, ni mimi niko huko, nilikuwa MP, hiyo parliament ilipita.
Asante.
DCP!
Asante.
DCP!
Thank you. Niko na Rehema na yeye anaomba kiti ya woman rep. Just one minute ndio tumalize na.